Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA inaendeleza harakati zake za kupinga vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar, ambapo leo imekutana na wadau wa sheria mbalimbali kwa lengo la kutoa mafunzo maalum ya mpango wa kukusanya taarifa za vitendo hivyo kupitia mfumo wa software unaojulikana kama database. Mfumo huo wa kukusanya taarifa zote za kesi za udhalilishaji unategemewa kutoa taarifa sahihi ya idadi za kesi hizo. Hayo yamesemwa na mtaalamu wa mfumo ndugu Ali Kombo Ali mapema leo hii katika ukumbi wa Malaria huko Mwanakwerekwe mjini Unguja. Aidha, ndugu Ali ameomba ushirikiano wa karibu na wasaidizi wa sheria ili kwa pamoja kufikia lengo linalotegemewa.
ZAFELA imeandaa mfumo ambao utakaoweza kurekodi kesi za udhalilishaji kama vile kesi za madai, kesi za jinai ambazo zitaweza kusaidia CSO na taasisi za serikali kuweza kuingiza data katika mfumo huo na kuweza kupata data sahihi za udhalilishaji. Kwa mfano kama mfumo wetu ambavyo unafanya, unasajili kesi. Baada ya kusajili kesi utaweza kuona chart za zile kesi ambazo zinaendelea Zanzibar na chart za kesi ambazo zinaendelea katika CSO tofauti tofauti, na pia utaweza kujua kesi ngapi za udhalilishaji ambazo zimetokea Zanzibar. Unaweza kupata data za nyuma za uzalishaji, kwa mfano za mwaka 2020, 21 na nyinginezo. Wito wangu kwa taasisi binafsi na mashirika ya serikali kuweza kuingiza data ambazo zipo sahihi ili kurahisisha mfumo wetu kuwa katika kiwango bora na kupata data za usahihi. Tunaweza kusema accurate data kwa ajili ya kuweza kupata statistic ambayo inaendana na zile kesi za uzalishaji, kwa sababu kipindi cha nyuma tunapata data ambazo haziendani na kesi za uzalishaji.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa polisi ndugu Mohamed Mwadini Kificho, ambaye pia ni mkuu wa dawati la watoto mkoa wa Mjini Magharibi, amewaomba ZAFELA kuendeleza jitihada za kupunguza vitendo vya udhalilishaji kwa kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi.
Mfumo utapunguza udhalilishaji kwa sababu ukijua idadi halisi ya makosa utajua kwamba haya makosa yametokezea katika eneo gani, na utapanga sasa mbinu ya kuweza kukabiliana nayo ili makosa yapungue, kwa sababu bila kujua kwamba idadi ya makosa huwezi ukaondosha makosa, utakuwa unabahatisha tu. Lakini ukijua kwamba wilaya fulani ina idadi kubwa ya makosa, basi nguvu yako yote utaelekeza kwenye wilaya husika ili makosa yaweze kupungua katika jamii yetu. Cha kueleza ZAFELA ni kwamba huu mfumo usiwe upo katika mafundisho tu, bali ukawa active, ufanye kazi ili jamii iweze kufaidika na mwisho wa siku haya makosa ya uzalishaji yaweze kupungua katika jamii yetu.
Afisa mradi huu wa mfumo wa kuingiza taarifa za udhalilishaji database ndugu Salma Ali Bakari amewaomba wadau wote wa sheria kuendeleza mashirikiano na wanamradi huu ili kufanikisha lengo la mradi.
Wadau wote ambao tunashirikiana nao katika kukusanya hivi vitendo vya udhalilishaji na kuviweka katika mfumo, labda yani nawaambia kwamba ikiwa kuna kitu chochote labda tumekisahau, tumekiacha, wao tuwe pamoja katika kushauriana ili huu mfumo uende sawa na tuweze kufikia lile lengo letu ambalo tumelipanga, lengo ambalo ni kupunguza vitendo vya udhalilishaji.
Mradi wa mfumo wa ukusanyaji taarifa yaani database unatekelezwa kwa lengo la kuleta taarifa sahihi za idadi za kesi za udhalilishaji ili kufanikisha kuondosha vitendo vya udhalilishaji. Samira Mbaruk, ZAFELA TV.